Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama na matokeo yamekuwa ambayo hatukutarajia kwa jinsi tulivyojiandaa na jinsi matokeo yalivyotokea. Ni kwamba tunakubali kwamba mpira una matokeo ya mwingine wakati mwingine ya kikatili sana. Kwa hiyo matokeo matatu tumekubali, tumepata tokeo moja ambalo la kupata pointi moja. Kama unavyoona mwanzo tumeanza, ingawa tulikuwa chini sana, tumeweza kwa contain yao KMC katika eneo letu, lakini vile vile kwa sababu walikuwa wanapenda kutumia mipira mirefu na katikati yetu, katika midfield kulikuwa kuna upungufu wa mawasiliano kidogo kwa kati ya mchezaji wangu namba 6 na namba 7 na namba 8. Kwa hiyo kama mwalimu nimeliona hilo nikalirekebisha. Kipindi cha pili naona kama kulikuwa kuna marekebisho ambayo yalionekana yalitupa mwanga. Kwa hiyo waliweza kutumia kipindi cha kwanza KMC wakapata nafasi wakaweza kupata uongozi wa goli moja. Lakini tulivyokwenda half time tumesema kwamba wametangulia kutufunga, lakini tunaweza tukaenda tukapata goli na tukapata goli la ushindi. La twende tukatafute goli la ushindi. Hatuna haja ya kukaa nyuma, lazima tutafute goli kwa kushambulia. Kwa hiyo bado tuliona katika jinsi ya kujilinda kuna usumbufu, ndio tukafanya mabadiliko, kupungua mtu katikati na kuingiza mtu mwingine ambaye kidogo tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka matokeo. Kwa hiyo ibidi mabadiliko yalikuwa yale ya kuleta matokeo kwamba twende tukashambulie kuliko kukaa katika defensive way, au walioko wachezaji wanaweza wakakava nafasi zote. Kwa hiyo kikubwa kama mwalimu sikutarajia kupata pointi moja, lakini nilikuja nimejiandaa kupata pointi tatu. Lakini KMC timu bora na yenyewe vile vile kama Yanga ilivyo nao, kwa kuwa tunacheza ligi moja na wao katika nafasi zao za ligi wanaonekana wako juu, kama nilivyosema siku za nyuma kwamba wanajitahidi kuhakikisha wanawazuia Yanga wasiweze kupata matokeo, na tumepata pointi moja, tunashukuru.
Maswali matatu kwa mwalimu.
Safi. Mwalimu naitwa Tobias Sebastian. Mwalimu, Yanga ina shida katika eneo la ulinzi pamoja na eneo la kumalizia, maana kwamba binafsi nimeona errors ambazo pengine KMC wangekuwa makini wangeongeza idadi yao magoli, lakini pia nimeona Yanga wamecreate nafasi nyingi, wametumia nafasi moja, na si leo, tangu season imeanza.
Hilo swala la kujilinda kama unavyoona tunajaribu kufanya marekebisho. Utaona leo kama kacheza Lamine kacheza na Ninja, lakini wakati mwingine wanacheza Bakari pamoja na Lamine, wakati mwingine wanacheza Juma Makapu pamoja na Lamine. Haya ni mabadiliko ambayo sana sana tunalenga kufanya marekebisho katika eneo la ulinzi. Na hatuwezi concede kwa sababu hatuconcede goli nyingi au hivi kutokana na jinsi wanavyojipanga, lakini bado kuna makosa wanafanya kama mabeki. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na nimeona kikubwa ni kwenda kuboresha na kufanya marekebisho. Eneo la ushambuliaji tunasema nakubaliana na wewe kwa sababu tumefanya mipango toka kwenye mazoezi kwamba ya kuweza kutengeneza nafasi kwanza. Timu ikitengeneza nafasi, jambo zuri kwamba unatengeneza nafasi angalau unafika kwenye box. Lakini kuutilize nafasi ni kitu kingine. Inategemea na mchezaji mmoja mmoja na ile skill na uwezo wa kuweza kuscore. Kwa leo kama angekuwa mchezaji ametulia sana, Saido angeweza kutupatia magoli matatu. Lakini tunasema ni game, mimi mwalimu nimechukua, naenda kurekebisha, ni mapungufu ambayo nimeyaona ambayo lazima kama mwalimu siwezi kukata tamaa, lazima nihakikishe tunaweza tukatengeneza nafasi nyingi na tukatumia nafasi.
Tunaomba ambao sio waandishi wa habari mtupishe tuendelee na kazi yetu.